Majambazi tu wa manabii wahuni, majambazi ndio wanafadhili majambazi, wanafadhili watekaji. Kwa wingi wa wahubiri na makanisa yaliyopo Tanzania, kusingekuwa kunaonekana haya mambo yanayoendelea, mambo ya utekaji yasingekuwa yanaonekana, ujambazi usingekuwa unaonekana, ubakaji usingekuwa unasikika, namna zote za uovu zingekuwa zinasikika, kwa sababu wingi wa makanisa yaliyopo. Lakini licha wingi wa makanisa na ujambazi unazidi sana, na wanakuja kusali. Binti, ukitaka kuvaa suruali vaa tu, hakuna shida. Ukijisikia kuvaa suruali vaa. Unafanya biashara, ukijisikia kuweka na sigara weka tu na sigara, ni biashara. Sasa mtu wa namna hii anakuwa anataka nini? Ina maana kwamba anataka watu wanawaharibu mapafu yao kwa sigara waharibikiwe sana, ili si jambazi tu, si anasapoti uovu huyu, si anafadhili uovu, si anafadhili hao wavuta bangi. Ionekane tu kwamba swala la kuvuta sigara sio tatizo, kuvaa suruali kibinti, kuvaa nusu uchi sio tatizo, tembea tu mtaani, maungo yako tupu zako ziko nje, tembea tu, hakuna tatizo lolote. Sasa huyu mtu anafika mahali anabakwa kwa sababu ameonyesha uchi wake. Wewe hujafadhili wabakaji, mnafadhili wabakaji, mnafadhili na majambazi kwa sababu ya aina ya injili mnazohubiri watu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Ezekieli sura ya 3 Mungu anamwambia wanadamu kwamba nimekuweka kuwa mlinzi. Wewe ni mlinzi wa nyumba ya Israeli, yani ni mlinzi wa watu wake, ni mlinzi wa wanadamu wenzio ambao wanakuzunguka kila siku. Hasa kwa mhubiri, mtu ambaye unasema kwamba unahubiri injili, wewe umewekwa kuwa ni mlinzi. Sasa wahubiri maajabu sana kwenye hili taifa, sio wanahubiri watu waache uovu, bali wao ndio wanawafadhili waovu. Wanafadhili majambazi, wanafadhili watekaji, wanafadhili wauaji, wanafadhili watu wa aina zote za uovu, wanawafadhili. Wanaingia kwenye makanisa yao, wanasali kila siku, wanaonekana watu wengine wanaona hawa ni waumini wenzetu, kumbe ni majambazi. Na mhubiri anakuwa anafahamu hayo, lakini yeye hana bali nao. Lakini kwa sababu gani? Yeye naye ni mwovu. Lakini Mungu anasema hivi katika Zaburi sura ya 50 kuanzia ule mstari wa 16, anasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwizi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiacha kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako unatunga uongo. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana mama yako umemsingizia. Sasa mtu aina yako Mungu anasema una nini wewe kuitangaza sheria yake? Wewe usilitaje hata jina la Bwana. Yaani hata kwenye madhabahu zenu watu wakina Mwamposa type, watu wakina Jodevi type, mnaonekana wazi wazi kabisa ni wahuni. Mnaonekana wazi kabisa mpo kwa ajili ya biashara zenu, mpo kwa ajili ya biashara, yani mnalitumia jina la Yesu kama biashara. Sasa hawa watu waovu wanaingia kwenye makanisa yenu, lakini ninyi siku zote mnawatabiria mema tu. Hamukemei dhambi. Sijawahi kusikia Mwamposa, sijawahi kumsikia Jodevi na watu wanaofanana nao wakikemea dhambi kwamba usifanye uovu, usifanye jambo la kumuumiza mtu mwingine. Nyie mnachokiona kwao ni utajiri, kwamba wanatajirika, kufanikiwa, ndio hiko tu mnachokiona. Kukombolewa ardhi, ardhi imelaaniwa tangu lini? Analaaniwa mtu. Analaaniwa mtu kwa sababu ya maovu ya mtu, ardhi inakataa kuzaa kwa sababu ya maovu ya mtu. Katika Yeremia sura ya 6 kuanzia mstari wa 13 anasema, maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameliponya jeraha la watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Wameiponya jeraha ya watu wa Mungu kwa juu juu tu, kwamba kwa kuwatazamisha utajiri, kwamba mtafanikiwa, kwamba ni amani, lakini hakuna amani. Mtu mwovu hawezi kuwa na amani, kama anavyosema katika Isaya sura ya 48 mstari wa 22, anasema hapana amani kwa waovu, asema Bwana. Hapana amani kwa waovu, asema Bwana. Ndio hii katika Yeremia hapa anasema, wanasema amani amani, wala hapana amani. Hapana amani kwa mtu aina gani? Kwa muovu. Na hiyo Bwana amesema. Sasa wewe mtu unaona huyu jamani mzinzi, ni mwizi, unaona kabisa amevaa kimalaya, akina IPM wanasema mtu binti ukitaka kuvaa suruali vaa tu, hakuna shida. Ukijisikia kuvaa suruali vaa. Unafanya biashara, ukijisikia kuweka na sigara weka tu na sigara, ni biashara. Sasa mtu wa namna hii anakuwa anataka nini? Ina maana kwamba anataka watu wanawaharibu mapafu yao kwa sigara waharibikiwe sana, Ili si jambazi tu, si anasapoti uovu huyu, si anafadhili uovu, si anafadhili hao wavuta bangi. Ionekane tu kwamba swala la kuvuta sigara sio tatizo, kuvaa suruali kibinti, kuvaa nusu uchi sio tatizo, tembea tu mtaani, maungo yako tupu zako ziko nje, tembea tu, hakuna tatizo lolote. Sasa huyu mtu anafika mahali anabakwa kwa sababu ameonyesha uchi wake. Wewe hujafadhili wabakaji? Mnafadhili wabakaji, mnafadhili na majambazi kwa sababu ya aina ya injili mnazohubiri watu. Watu ni waovu, hamna hata namna kwamba muwakemee uovu wao, ila mnachowatazamisha ninyi ni amani, kwamba amani, mwaka wako wa kufanikiwa, mwaka wako wa kutajirika, komboa ardhi, mwaka wa kufutiwa laana. Na Biblia katika Kumbukumbu la Torati 28 anasema pale kanuni ya kupata laana na kupata baraka ni kwa sababu ya matendo unayotenda. Ukitii sheria ya Mungu, ukafanya mapenzi ya Mungu, utapata baraka. Kufanya kinyume chake unalaaniwa. Lakini mnawatanganyisha watu waende wakakombea udongo, mnawauzia kijiko cha mchanga eti umetoka Israeli 1000, na wapungia wanakuja nanunua kijiko cha mchanga wa shilingi 1000, eti tunaenda kufanikiwa. Lakini wanatoka na maovu yao, wanatoka na ujambazi wao. Ndio maana mabaya hayaishi kwenye taifa hili. Wezi, majambazi, watekaji wanazidi kuteka, wakuua wanazidi kuua, na kanisani wanaenda. Wanafika kanisani wanatazamishwa utajiri. Na utajiri unapatikana wapi? Kwa kuibia watu, kwa kukaba watu, kwa kuua watu. Sasa ninyi hamjafadhili majambazi na mmewekwa kuwa walinzi. Amesema katika Ezekieli sura 3 kwamba mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi. Nikisema ukemee au upige kengele kwamba jamani kuna hatari, afu wewe ukaacha kufanya hivyo, kwamba mtu anaingia katika ubaya, anaingia katika madhara, haumwambii kwamba huko unakwenda unapata madhara, damu yake mtu huyo itadaiwa kwako kwa sababu ni mlinzi. Lakini ukimwambia kwamba huko unakwenda ni vibaya, ili unalofanya ni baya, akikataa damu yake itakuwa juu yake. Lakini ninyi hata hayo hamyafanyi. Mnazidi kuwafadhili waovu, mnazidi kuwafadhili majambazi kwa maisha yao na matendo yao. Mnaona ni sawa tu kwamba wanachoendelea kukifanya ni sawa tu, nyie madamu mje kanisani. Hii ni kwa sababu mmefanya jina la Yesu kuwa mradi, kuwa biashara, kama sakosi. Sio kila kanisa ni kanisa, makanisa mengine ni makaburi. Kwa sababu tuna msaada, ukienda makaburini kuna misalaba. Ni majambazi tu wa manabii wa huu, ni majambazi ndio wanafadhili majambazi, wanafadhili watekaji. Kwa wingi wa wahubiri na makanisa yaliyopo Tanzania, kusingekuwa kunaonekana haya mambo yanayoendelea. Mambo ya utekaji yasingekuwa yanaonekana, ujambazi usingekuwa unaonekana, ubakaji usingekuwa unasikika, namna zote za uovu zingekuwa zinasikika kwa sababu wingi wa makanisa yaliyopo. Lakini licha wingi wa makanisa na ujambazi unazidi sana, na wanakuja kusali. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu na kuja. Hii ndio maana neno Maranatha.